Mzozo wa Mashariki ya Kati, ili kuepuka vifo vya raia wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza, mataifa ya Kiarabu yanatakiwa kuwapokea raia wa Gaza kama inavyofanya mataifa, aidha kama ilivyofanya mataifa ya Magharibi kuwapokea raia wa Ukraina wakati ambapo Ukraina ilivamiwa na jeshi la Urusi. Hivyo basi ilikuwa ni jukumu kwa mataifa ya Kiarabu kuweza kuwapokea raia hao wa Gaza kwa muda, na iwapo vita itakapomalizika, aidha mapigano yatakapomalizika, aidha kutakapopatikana suluhu, basi raia hao waweze kurejeshwa katika makazi yao. Moja miongoni mwa komenti ambazo tumeweza kusoma katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba mzozo uliopo kwa sasa Mashariki ya Kati ndio suala zima ambalo linagonga vichwa vya habari huku na kule ulimwenguni. Komenti katika mitandao ya kijamii ambazo zinasomeka ya kwamba kwa nini mataifa ya Kiarabu hayataki kuwapokea raia wa Gaza na kuwapa hifadhi katika mataifa yao. Jibu la kwanza ni kwamba raia hao wa Gaza hawataki kuondoka katika makazi yao, wakiwa na hofu yasije kuwakuta yale ambayo yaliyotokea mwaka 1948, kipindi ambapo walilazimika kuondoka katika makazi yao na mpaka sasa hawakuweza kurejea katika makazi yao. Hivyo basi ni moja miongoni mwa hofu ambazo zimejaa katika nyoyo zao na kuona ya kwamba iwapo watakapoondoka katika makazi yao, basi itakuwa ni ndoto kwao kuweza kurejea katika makazi yao. Na licha ya kuonesha msimamo huo wa kutotaka kuondoka katika makazi yao, ni kwamba zaidi ya asilimia 80 ya wakazi katika ukanda wa Gaza ni wakimbizi wa ndani. Na unatakiwa kufahamu ya kwamba katika ukanda mataifa ya Kiarabu ikiwa pamoja na Syria, Lebanon na Jordan ni mataifa ambayo yamepokea kiasi kikubwa cha wakimbizi kutoka Palestina tangu mwaka 1948. Hivyo basi inaweza kuwa mzigo mkubwa kwa mataifa hayo kuweza kupokea idadi nyingine kubwa ya wakimbizi katika ardhi yao, ukizingatia kwamba wakimbizi hao ambao waliondoka katika mwaka huu 1948 hawakuweza kabisa kurejea katika ardhi zao kama ilivyokuwa imesainiwa katika makubaliano tofauti ya kimataifa. Na moja sababu miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya wakimbizi hao washindwe kurejea katika makazi yao ni kwamba pindi ambapo walipoondoka, basi walowezi wa Kiyahudi waliweza kukalia majumba yao, hivyo basi ikawa ni vigumu kwao kuweza kurejea katika ardhi hizo. Na kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la kimataifa Amnesty International limefahamisha kwamba ni zaidi ya walowezi wa Kiyahudi 600,000 kwa sasa wanapatikana katika maeneo ambayo yalikuwa ni Wapalestina, aidha katika majumba ambayo yalikuwa yakimilikiwa na Wapalestina. Na kufuatia vita hivyo ambavyo vilitokea miaka hiyo iliyopita, walowezi hao zaidi ya 600,000 waliweza kuwekwa na kuweza kuishi katika maeneo ambayo yanafahamika hadi leo hii ni maeneo ya Wapalestina. Na unaweza ukajiuliza ya kwamba kwa nini mataifa ya Magharibi yanaunga mkono Israel, na jibu lake ni kwamba mataifa hayo yana ushirikiano mkubwa na Israel, ikiwa ni ushirikiano wa kidiplomasia, wa kibiashara, kiulinzi na kadhalika kwa muda mrefu. Na sababu nyingine ni kutokana na kundi, aidha makundi ya wapiganaji, aidha makundi ambayo yanadaiwa kuwa ni makundi ya kujikomboa, aidha makundi ya ukombozi ya Wapalestina, ikiwemo kundi la Hamas, kundi ambalo tayari Umoja wa Ulaya na mataifa ya Magharibi imeliorodhesha kundi hilo miongoni mwa makundi ya kigaidi na kufahamisha kwamba Israel ina haki ya kujitetea na kujihami iwapo itashambuliwa na kundi la kigaidi la aina yoyote. Hivyo basi hakuna budi kwa mataifa hayo ya Magharibi kuweza kuiunga mkono Israel katika kupambana na ugaidi, kama inavyotaja kwamba kundi hilo la Hamas ni kundi la kigaidi. Kuona ya kwamba mataifa ya Magharibi yanaunga mkono Israel, unaweza kujiuliza kwa nini mataifa ya Kiarabu hayaungi mkono moja kwa moja wa Palestina na kutaka wanajeshi aidha majeshi ya mataifa hayo ya Kiarabu kuweza kuingilia kati na kuweza kuikomboa Palestina. Na jibu lake ni kwamba iwapo majeshi hayo ya mataifa ya Kiarabu yataingilia kati moja kwa moja mzozo huo, basi huenda ukanda mzima ukawa katika hali ya sintofahamu na ukawa ni mlipuko mkubwa, ikizingatiwa ya kwamba tayari kuna meli ya kijeshi ya Marekani ambayo inapatikana katika ukanda, meli ambayo ilipelekwa katika ukanda kufahamisha kwamba ipo tayari kulinda maslahi ya Israel na kuweza kulinda ardhi ya Israel na shambulizi la aina yoyote lile ambalo litalenga Israel. Na katika historia ukikumbuka ya kwamba mnamo mwaka 1948 na mwaka 1956, mwaka 1967 na mwaka 1973 mataifa ya Kiarabu yaliweza kupambana na Israel, lakini matokeo yake hayakuweza kuwa chanya na hayakuwa na maslahi yoyote kwa Wapalestina, kwa kuwa Israel ndio ilikuwa ikiibuka mshindi kila wakati, na hali inayoendelea katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati ni matokeo ya mapigano hayo ambayo hayakufua dafu.
Ni jamii, sanaa, utamaduni, KyataOnline. Unadhani ni kitu gani ambacho kitapelekea vita hivyo kukoma na kutatua mzozo huu kati ya Palestina na Israel? Unaweza kutuachia komenti yako.